Muda si mrefu tutashuhudia nyota hao wakishuka katika uwanja huu wa Mao hapa visiwani Zanzibar. Kama ambavyo natazama magari haya ndiyo ambayo yatakuwa yamebeba nyota ambao wanakuja kukiwasha katika uwanja huu wa Mao. Ni mechi ya hisani ambayo inazikutanisha timu mbili zikiunganishwa na vijana wa Kizanzibari kwa maana ya timu Fei Toto pamoja na timu Abdulaziz Makame. Hali ndo mashabiki jitokeza wengi, fahamu Wazanzibari ni watu ambao wanapenda mpira. Tuna washuhudia nyota wengine ambao wapo kwenye gari unayoiona hapo kwenye kamera za Ayoma Media. Kwa mbali anaonekana Mayele na yupo hapa akiwa upande wa timu Fei Toto. Hizi ni shamra tu za kuelekea katika mechi hii ya leo ambapo pengine wadau wengi wa soka wanasubiri kuwatazama nyota hawa. Tunamuona Metacha Mnata, lakini tutashuhudia hapa nyota hawa wakiwa wanashuka hapa katika uwanja huu wa Mao visiwani Zanzibar. Tunasubiri hapa kuona Team Road wao watakuwa wamekuja na kikosi cha aina gani siku ya leo, lakini pia timu Makame Bui wao watakuwa wamekuja na kikosi cha namna gani. Kama ambavyo natazama hapo, mtazamaji wa Ayoma Media, tutashuhudia nyota hawa wa Fei Toto, ambapo nashuhudia hapo vijana wakiwasili hapa, ambapo wanakwenda kujiandaa na kwenda kuanza kwa mchezo huo. Ni wachezaji ambao kila mmoja anatamani kuwashuhudia, kila mmoja amejiandaa. Fiston Mayele yuko hapa akija kumsupport Fei Toto, lakini Ninja naye yuko hapa kwa ajili ya mchezo huo. Mateo Anton naye yupo hapa. Hawa ni nyota ambao ni kikosi cha Faisal. Ayub Lianga yuko hapa, lakini pia tunashuhudia Abdul Suleiman Sopu naye yuko hapa akiwa upande wa timu Fei Toto, lakini Faisal Salum mwenyewe pia yupo hapa na wachezaji wote ambao wamewaita kwa ajili ya mchezo huo. Showboy naye yuko hapa kwa ajili ya kuonyesha support ya kusaidia wazazi, lakini tumemshuhudia pia hapo Abdul Samad Guti naye yupo hapa. Hawa ni nyota ambao wanakwenda kukiwasha leo. Metacha Mnata golikipa, lakini Ibrahim Ami naye yupo hapa. Hiko ni kikosi cha Faisal Salum Fei Toto kwa pamoja wakiwa wameenda sasa kufanya maandalizi kwa ajili ya mchezo wao dhidi ya timu Bui. Hii ni Ayoma Media, mtazamaji, naitwa Zaina Mohamed.